Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jina naitwa Witness, ni mwenyeji wa Iringa Mafinga, wilaya Mufindi. Safari yangu nilianza saa 3 asubuhi na gari ya Shabiby nikitokea Mafinga kuja Dodoma.
Ndio,
Lengo ikiwa ni kuleta, kuna summons ambayo nilikuwa naileta huku mahakama ya mwanzo Dodoma. Kwa hiyo safari nimeenda tu salama, ila nilipofika kituo cha mabasi Maghorofani ndo pale nilikuwa nashuka. Nimeshuka pale nikawa nimesimama barabarani nikisubiri daladala au bajaji ili niweze kwenda mjini kwenda kukabidhi hiyo summons.
ndio,
Wakati nimesimama nasubiri daladala, alipita kaka mmoja, sikuweza kumtambua kwa sura, lakini alikuwa ameshika kibobo kilikuwa na kimiminika ndani.
ndio.
Alichokifanya yeye ni kwamba alinisalimia tu, dada habari. Kabla sijajibu akawa ameshanimwagia hiyo tindikali usoni. Kwa muda huo ndo nikaomba msaada watu wa madereva wa bajaji na bodaboda pale, wakawa wamenisaidia kunibeba kuja wakanipeleka kituo cha polisi kuchukua PF3 ili niweze kupokelewa huko hospitali, na mpaka sasa naendelea na matibabu.
Pengine sasa hivi wewe unajisikiaje?
Kwa sasa maumivu yamepungua tofauti na ile jana nilipokuwa nafika.
Na
Hapana, Dodoma sio kwamba naishi huku, anakuja tu mara moja moja kwa ndugu, sio kwamba naishi huko. Mimi makazi yangu ni huko Iringa Mafinga.
ndio. Na pengine sasa Dodoma, kwa nini ukaja Dodoma? Mtu atajiuliza.
Huku Dodoma kama nilivyoeleza awali kwamba nilikuwa na summons nimepewa mahakama ya mwanzo Mafinga kuja kuileta huku kwa mdaiwa wa mahakama, kwa maana kuna kesi ilikuwa inaendelea baina yangu na huyo mtu.
Ndio,
Kwa hiyo sasa nilikuwa naleta summons mahakama ya mwanzo waweze kunisaidia kumpata process server ili aweze kumsainisha ile fomu kwa ajili ya wito wa mahakama Mafinga.
ndio.
Labda madam, mimi ningependa kufahamu, yani yeye alijuaje kwamba unatoka Iringa unakuja Dodoma mpaka akaweza kukufanyia kile kitendo?
Nadhani wakati napanda gari Mafinga, kuna baadhi ya watu nadhani watakuwa walimpigia simu, kwa sababu hapo katikati sikuwa na mawasiliano na mtu yeyote yule kujua niko wapi naelekea wapi. Kwa hao watu ambao nadhani nilipopanda gari kuna watu walimwambia kwamba niko kwenye gari gani.
Ina maana kwamba kuna watu wa karibu ambao walikuwa karibu na wewe na yeye ulikuwa unawasiliana nao.
Sikuwa na mawasiliano yoyote na mtu yoyote. Ninachomaanisha ni kwamba hao watu huenda walimjulisha yeye alofanya hicho kitendo moja kwa moja kwamba nimepanda gari gani na naelekea wapi.
Na umeniambia ulikuwa unakuja kuleta summons, kuna kesi mahakamani. Mtu anaweza akajiuliza pengine ilikuwa inahusiana na nini?
Ilikuwa kwa ajili ya kukazia hukumu. Kuna kesi ilikuwa inaendelea.
Na pengine ukatuambia sasa ilikuwa ni kesi gani, inahusu nini?
Ilikuwa inahusiana ni kesi ya ndoa.
Kesi ya
Ndoa. Yaani siwezi kusema moja kwa moja hivyo kwamba alinifanyia kitendo, kwa sababu mpaka sasa hivi bado sijapata ile confirmation kwamba ni yeye aliyehusika hivyo. Lakini labda ni kwa hisia tu kwamba nahisi ilikuwa hivyo.
Ndio, umeniambia ni kesi ya ndoa. Hebu tu kama unaweza ukatuambia kidogo kwamba imetokea wapi, ilikuwa inahusu nini na imekuwaje sasa mpaka mkaenda mahakamani.
Yaani tulikuwa na kesi ya ndoa mahakama ya mwanzo Mafinga ambayo ilienda pale mwaka juzi.
Ndio,
Kwa hiyo kesi ilikuwa inaendelea kwa muda mrefu ikiwa nasema kwa hukumu ilikuwa imeshatoka kwa maana ya Vunja mahusiano baina yangu mimi na huyo mtu. Kwa hiyo kilichokuwa kinaendelea pale, nilichosema ni kwamba ukazia hukumu, kwa maana hii kuna mali ambazo zilikuwa tumezichuma pamoja, mahakama ikawa imeamuru kufanya mgao wa hizo mali. Kwa maana hiyo sasa summons iliyokuwa anaileta huku ni kwa ajili ya kumuita huyo mtu kupewa maelekezo kule mahakama ya mwanzo kwamba utekelezaji unakuwaje juu ya ugawaji wa hizo mali. Ila hukumu ilikuwa tayari imeshatoka.
Ndio. Kwa hiyo ulichokuwa unakileta huku Dodoma ilikuwa ni
Ni summons ya wito kwa ajili ya kumuita mdaiwa.
ndio, ambaye mdaiwa sasa yeye alikuwa anaishi huku Dodoma.
Yani awali tulikuwa tunaishi huko Mafinga, lakini akahamia huku kikazi.
Ndio. Na pengine mdaiwa ambaye anaitwa nani majina yake pengine?
Hiyo ngoja tuache.